Msaidizi Mkuu wa Kikosi Maalum cha kuzuia Magendo KMKM Kamandi ya Pemba LCDR Trisphol Manya Mkama amesema wapiganaji wa kikosi hicho wapo tayari kutoa huduma kwa raia ili kuwapunguzia masafa ya kufata huduma maeneo ya mbali. Amesema ukamilishwaji wa kituo cha afya Gando Kenya kitawasaidia wananchi wengi kupata huduma stahiki, kwani kituo cha awali ni kidogo na huchukua namba kubwa ya wagonjwa ndani na nje ya hapo, hivyo hupelekea usumbufu kwa wahudumu na wanaofuata huduma. Amesema wananchi wameonyesha kuridhishwa na huduma za kituo hicho, wanaiomba serikali kusaidiwa nguvu za vifaa na madaktari ili waweze kupiga hatua za kimaendeleo katika sekta ya afya na nchi kwa ujumla.
Sababu hospitali hii awali ilikuwa ni hospitali ndogo sana, na malengo ya hospitali yetu ilikuwa ni kutibu wapiganaji wetu, lakini baada ya kuona kuna raia ambao wanaotuzunguka wakawa wanakuja kwa kuhitaji huduma, na tayari namba ilianza kuongezeka kwa kuhitaji huduma za kutoka hospitali yetu ndogo ya KMKM kambi ya Gando. Ndipo sasa, kwa sababu average yake ilifikia idadi ya watu 10 mpaka 15 kwa siku, ambayo kwa mwezi tulikuwa tunaweza tena kupokea wagonjwa 300 mpaka 400. Kwa hiyo kutokana na hii hali, mkuu wetu wa kikosi Afande Adhana Hassan Msigili akawa wamefanya maongezi na mkuu wa mbunge wa Gando, kukawa kumeanza jitihada za kuona tunapanua hospitali ile kwa ajili ya kutoa huduma ya jimbo la Gando. Na bahati nzuri katika hizi kamati za Baraza la Wawakilishi ambapo zilipokuwa zikikagua miradi yetu iliyokuwa inaendelea, wakakutia kwamba kuna hali hiyo, pia nao wakalichukua kwa nguvu jambo hili, na ndipo serikali ikaona kuna haja sasa ya kuiwezesha KMKM ili iweze kupanua huduma hizi za afya na kuweza kuhudumia eneo hilo linalozunguka, ambapo kama nilivyoeleza average yake inaonekana kukua, na imani kabisa kwamba hospitali hii itakapopanuka itaongeza idadi kubwa ya wagonjwa, sambamba na kutibu wagonjwa na maaskari wetu pia wanapata huduma pale. Jengo lile la hospitali limekwisha kukamilika, isipokuwa linalosubiria sasa ni vifaa ambavyo vitakavyopatikana kwa ajili ya kuingiza katika jengo hilo na kuweza kuanza kutoa huduma kwa wananchi wote wanaozunguka jimbo la Gando. Kwa hiyo wito, tunaomba serikali iweze kusukuma kwa nguvu moja ili kuweza kusaidia vifaa iweze kupatikana kwa ajili ya hospitali kwa haraka ili huduma ianze kwa haraka. Wapiganaji wetu wako tayari ambao wataendelea kutoa huduma kwa watu wote wanaozunguka jimbo hili.
Kwa hiyo hiki sasa hivi mpaka hivi sasa kina kama mwaka wa pili huu. Kwa mpaka hivi sasa kituo chetu hiki tuna mwaka wa pili. Na mwanzo tulipoanza na kutoa huduma tumeanza na average ya wagonjwa wachache kama kuanzia kwenye 150, 200 wakaona wanaendelea kupanda. Ila kwa hivi sasa kwa Gando hii kwa mpaka hivi sasa tunashukuru kituo chetu kimeshakuwa pata huduma kubwa sana, kwa sababu wanajamii au wananchi, ukiachia kituo cha serikali ambacho kinachotumika Junguni pale, basi kituo mama ambacho kinachofuata ni hiki. Mbali tunavyokiona kwamba ni kibanda tu, lakini wenyewe yani kina thamani kubwa sana kwa kwenye kutoa huduma, kwa sababu mpaka hivi sasa average yetu ya mwezi tunaweza kuchukua wagonjwa 300 yanakaribia 400.
Naye mwananchi wa Gando Miraji Vuai Maabadi ambaye hupatiwa matibabu katika kituo hicho amesema kituo hicho ni msaada mkubwa kwao, kwani hapo awali walikuwa wanafata huduma masafa marefu na hupelekea usumbufu kwa wagonjwa, hivyo wameomba kurahisishiwa huduma za mama na mtoto.
Nimekuja hapa hospitali ya KMKM Gando Kenya kwa ajili ya kupata matibabu. Kituo hichi tunashukuru kwa upande wa serikali kutuboreshea kituo cha afya. Kilikuwepo hichi cha mabati, lakini sasa hivi tunaishukuru serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ali Hussein Mwinyi kwa kutujengea kituo cha afya kilicho kizuri. Kwa hiyo tunafurahi sana wana wa Gando Na wakaazi wa shehia jirani ambazo zinaizunguka shehia ya Gando, kwa sababu hichi kituo kitatoa huduma kubwa katika jimbo letu la Gando. Na vile vile tunaipongeza serikali kwa kutuboreshea miundombinu ya umeme. Kijiji hichi miaka mingi ilikuwa hakina umeme, lakini kwa sasa tunafurahi kwamba tumepata umeme. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa suala jingine hili. Kabla ya kujengwa kituo cha afya hichi, huduma tulikuwa tunapata kituo kidogo kilichopo shehia ya Junguni, ambapo ni wastani wa kilomita 1 ama 1.5 kufika kwenye kituo cha afya hicho. Kujengwa kwa hospitali mpya kutakuwa kuna faida kubwa sana. Faida ya kwanza ni kupunguza masafa ya kina mama kwenda kufuata kituo cha afya kilicho mbali. Pia hata wanakijiji zinapotokezea emergency cases za usiku inakuwa ni mara moja, kwa sababu tunakuja hapa tunafuata taratibu, tunahodisha, tunapatiwa huduma, na tunashukuru kituo hichi kinatoa huduma, hakijali kwamba huyu ni raia, huyu ni mwanajeshi, wanatoa huduma kwa watu wote, tena wanatoa huduma iliyo mzuri sana.